Hivi una akili kweli wewe eh? Nakuuliza tena, una akili mke mkubwa? Yaani mimi nimeacha ile hela kwa ajili ya ujenzi, alafu wewe umeichukua umeenda kuila. Unakula 300,000 wewe mwenyewe kweli? Una mahesabu kichwani kwako eh? Au una makabeba kichwani kwako ambayo yanakuendesha? Unashindwa kuwaza mara mbili mbili, unashindwa kutuliza akili yako, unashindwa kuelewa msingi wa nini tunachokifanya. Na wewe ndio mke mkubwa, mke mdogo afanye nini? Sina kuuliza wewe, mke mdogo afanye nini eh?
Nisamehe.
Afu unaongea kiwepesi, nisamehe. Wewe unanitafuta la moyoni, nitakupiga makofi wewe, nitakuja. Mke mdogo nini tena? Mbona naona unalia eh?
Unamgombeza mke mwenzangu.
Namgombeza kwa sababu ametumbua 300,000 ambayo tulikuwa tumeitenga kwa ajili ya ujenzi, na wote tulikaa mezani kwamba hii hela ni kwa ajili ya ujenzi, kaitumbua mwenyewe. Kwa nini simgombeze?
Ya 300,000 tumekula wote, kanipa 150,000, naye akabaki na 150,000, tukaenda kununua nguo. Sasa unamgombeza peke yake, nimejisikia vibaya.
Kwa hiyo unataka na wewe nikugombeze?
Kwani kakupiga? Amenigombeza ndo maana nifinya na mimi.
Kwa nini mmekula hela ambayo ni kwa ajili ya ujenzi eh? Mbona mnashindwa kutumia akili jamani eh? Hapo mmeridhika eh?
Kidogo mara hata umenifinya ndo nisingeweza kulala.
Joshua, kuoa wanawake wawili ni kazi, maana haki sawa kwa wote, yani kila kitu haki sawa kwa wanakuja.